Namuona shekhe wangu ndugu yangu Sheikh Hassan, imamu wa Masjid Jami ya Malaba, na Sheikh Tiani, mashallah, karibuni sana. Wamekuja na buraki zao hapo. Katika mashekhe walioendelea ndio wao wanaosafiri, sisi wengine hatuna hata baiskeli. Mashallah, Mwenyezi Mungu awazidishie. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Naam, inshallah dua hizi ziwaendee wale Waislamu wote waliokunia kufika lakini hawakuweza kufika. Mwenyezi Mungu awafanyie sahali na wepesi wa kufika inshallah. Jamani, mnaosikia tangazo hili ni mkutano au muhadhara wa kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa Muislamu unakaribishwa, ukiwa Mkristo pia unakaribishwa, ukiwa hauna dini pia unakaribishwa, ukiwa ni Muhindu pia unakaribishwa, kwa sababu Uislamu haubagui. Ndugu yangu DJ, naomba hizi speaker ziwe vizuri, kwa sababu mojawapo ya kuzungumza afu ukasikia kelele hizo zinatoa mtu katika njia ya kuzungumza. Tuomba speaker ziwe vizuri, tengeneze speaker ziwe sawa hapo. Kama wataalamu hawako wapigeni simu waje. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, tunawakaribisha wote. Ni mkutano wa kheri, ni mkutano wa kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kazi iliyobakia katika Uislamu ni kazi ya kulinganiana. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Hii kazi ni kazi ya mitume na maswahaba, ni kazi ya waja wema, mojawapo ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh wetu Sheikh Sharif ametoka mbali Tanzania kuja kwenu hapa, lengo maalum ni kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuwafanyia dua wale ambao kwamba watakuwa tayari kufanyiwa dua, kwa sababu siku tuliambiwa addu'a huwa ibada, dua ni ibada. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tusiekeane tofauti, tusiekeane chuki kwa kuwa jambo hili linafanyika mkasema wale watu ni hivi na hivi. Dua ni ibada ndugu zanguni, na Muislamu maisha yake yote anaishi katika mfumo wa dua. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonisikia, tunaomba kama uko karibu ni Muislamu, hata usiokuwa Muislamu, tunakukaribisha inshallah katika mkutano huu. Ufahamu Uislamu ni nini, ufahamu Uislamu maana yake ni nini. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Takbir, takbir, takbir. Au mmechoka? Mmechoka ama naona wengine wamekasirika hapo bwana. Takbir. Mashaallah. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wallahi Mwenyezi Mungu anatupenda. Mwenyezi Mungu anatupenda. Kwa sababu mojawapo Mwenyezi Mungu kutupenda ni wewe kufika hapo sasa hivi ukiwa salama. Unapumua pumzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila malipo ya aina yoyote. Lakini kuna ndugu yako Yuko hospitalini sasa hivi amewekewa oxygen, anapumulia oxygen sasa hivi amelazwa. Lakini wewe unaweza kutembea, umeweza kukaa hapo, unaweza kutembea barabarani, unasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaona huna time, huna wakati. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba idha arada inama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu anaweza kuchukua pumzi yake wakati wowote. Kwa hiyo ndugu yangu, unapofariki eneo hili, umefariki katika sehemu salama, umefariki sehemu ambayo kwamba unasikiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jana nilitoa kisa kimoja ya bwana mmoja mlevi huyu, au alitoa msikitini nakumbuka jamia. Bwana mlevi huyu alisikia adhana na ikamvutia huyu bwana kwenda msikitini. Ni miaka mingi hakuswali, ni miaka mingi hakuwa msikitini, na ni mlevi huyu bwana. Huyu bwana kufika siku moja kwenda msikitini, amejikuta tayari ile adhana imemchukua kabisa, imemsogeza katika msikiti. Ndio tunashauriwa jamani, misikiti zetu tuweke watu na sauti nzuri. Sauti nzuri hutoa nyoka pangoni. Wewe unaenda kuadhini sauti lako kama la chura, Allahu Akbar, Allah. Mtu anasikia uvivu atakwenda msikitini. Lakini sauti ikiwa tamu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, unasikia raha mwenyewe unaelekea msikitini. Wewe sasa huyu mlevi amesikia sauti nzuri, amejikuta ameelekea msikitini bila yeye kujua. Akaona ataingia msikitini, akatawadha, akaingia msikitini, anafunga swala, Allahu Akbar, ukaja kesho yake tena na shida hivi, siku ya tatu atakufukuza. Kweli uongo? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahi, anajisikia raha. Ud'uni astajib lakum. Mwenyezi anamwambia niombeeni mimi nitawapa. Lakini cha ajabu sasa mtu apata shida hayuko tayari kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni Waislamu wangapi wana matatizo hapa? Ni Waislamu wangapi wana maradhi? Ni Waislamu wangapi wamehusudiwa? Ni Waislamu wangapi wameogoa nuksi na balaa? Lakini nani wa kumuomba? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tumekuja lengo kutoka Tanzania kuja hapa Sheikh Sharifu, lengo ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajua watu hawalingani. Watu hawalingani ndugu zangu, niache niwaambie. Kuna mtu anaweza kuomba dua ikachukua wiki nzima. Kuna mtu akaweza kuomba dua ikachukua miezi mitatu. Kuna mtu akaomba dua ikachukua miaka. Kuna mtu akaomba dua ikajibiwa hapo kwa hapo. Yategemea ukaribu wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi sema wewe unafunga Alhamis na Jumatatu, unaswali swala tano zote kwa siku kwa jamaa nyuma ya imamu, hujawahi kosa swala hata moja. Halafu kuna mwingine huyu anaswali Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani, huyu aombe dua na huyu aombe dua, yaani itaitikia kwa haraka yule aliyekuwa ni muumini wa kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa kwenu ni kumlilia na kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuondolee shida zetu. Lakini leo hii tungesema hapa kuna mganga, kuna mganga atumia tunguli, anatumia si vitu gani, watu wangejaa sana. Kweli uongo? Lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dokta kutoka Kitui, dokta kutoka sijui wapi, mganga kutoka sehemu gani, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuko tayari. Nabii Ibrahim alayhi salam aliweza kunusurika katika kifo kwa kupitia dua. Nabii Ibrahim alipovunja yale masanamu, kisa kirefu sana, akachukuliwa Nabii Ibrahim kufungwa kamba kutaka kutupwa katika moto. Watu wakakusanya kuni, wakaunda tanuri la moto, moto unawaka mkali. Nabii Ibrahim akataka kutupwa katika moto. Nabii Ibrahim alayhi salam, je, alimuomba nani? Nabii Ibrahim alimlilia nani? Alisema dua moja peke yake, hata kwenye magari yetu wengine wameandika hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tuseme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tuseme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baraka ni mmechoka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sijasikia. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ah, iko nzuri. Nipe hiyo nyingine. Naomba nikate, sijui kisu iko wapi. Nipeni kisu nikate basi.
Allahu Akbar. Bismillah. Naam. Niko nasema Nabii Ibrahim alayhi wasalam alimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika shida. Na shida yenyewe ilikuwa ni shida kubwa kabisa. Nabii Ibrahim alikuwa anatupwa katika moto ili achomeke, ili aungue baada ya kuvunja masanamu. Nabii Ibrahim alipokuwa anatupwa katika moto akasema neno moja peke yake, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposikia Nabii Ibrahim alisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia akatoa neno akasema, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Takbir. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim alitupwa katika moto lakini hakuweza kuungua kwa sababu ya dua, kwa sababu ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi hawezi kuwa na shida ya aina yoyote. Lakini cha ajabu leo Waislamu hapa hawapo. Leo Waislamu hawapo. Lakini tungekuwa tumeita mheshimiwa fulani anagawa hela au anagawa pesa, tungejaa. Inna lillahi. Wallahi hatuwezi kufanikiwa kama hatuko tayari kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yunus pia kadhalika. Nabii Yunus naye aliweza kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa katika shida, alimezwa na samaki ndani ya tumbo la samaki. Nabii Yunus alayhi wassalam alimkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha yule samaki kumtema Nabii Yunus. Hii ni faida ya dua. Na ndugu zangu, hii nikomee hapo kwa kutoa faida ya dua. Nizungumzie kuhusu Waislamu. Kwa wale ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, tunawakaribisha katika Uislamu. Yaweza ikawa wewe unajifikiria, je, nikisilimu process ya kusilimu ni vipi? Wallahi kusilimu sio kazi ngumu. Busia, alhamdulillah, muhadhara kama huu ulikuwa tulisilimisha watu watano. Tulisilimisha watu watano. Lakini hatukuweza kutumia fimbo wala hatukuweza kutumia nguvu. Tuliweza kutumia maneno ya Qur'an na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kidogo spika ikae sawa. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ya upendo. Kwa sababu ukiangalia Muislamu na ndugu na Muislamu mwenzake hawa ni ndugu. Almuslim akhul muslim. Leo hii ukitoka hapa nikasema jana ukienda Amerika utakuta ibada ikiendeshwa pale ya msikiti, na wewe umefika ni Muislamu kutoka Malaba, msikitini pale hakuna imam. Wewe kutoka Malaba hapa Mluya, uko Amerika utawaswalisha wazungu. Sema mashallah. Huo ndio Uislamu. Uislamu ukiingia, kabla ya kufanya ibada yoyote Muislamu lazima uoge. Alislamu nadhifu. Uislamu ni usafi. Muislamu kabla ya kufanya ibada, kabla ya kuswali, Muislamu lazima aoge. Unaoga nusu. Kuoga maana yake kutawadha ni kuoga. Lazima utawadhe, baada ya kutawadha ndio uende msikitini. Na ndani ya msikiti hawezi kuta viti, hawezi kuta meza. Miujiza ya Kiislamu. Leo hii Muislamu, sifa ya Uislamu leo Ruto mathalan, Mheshimiwa Rais Ruto angelikuwa pengine ni Muislamu na amefika msikitini siku ya Ijumaa na msikiti umejaa, nafasi iliyobakia ni nje kwenye mchanga, hakuna tent, yule Ruto haingii msikitini, ataswali pale pale nje. Hii ni raha ya Uislamu. Ukiingia ndani ya msikiti wote, uwe tajiri, uwe chokora, uwe hae, uwe nyote mmekuwa uniform. Hiyo ni sifa ya Uislamu. Muislamu anapoingia msikitini, yeye atakaa chini. Kukaa chini, lakini viti viko utakuta viwili vitatu. Viti vile ni vya wazee. Kuna baadhi ya umri ukifika mtu hawezi inama, hawezi msimama muda mrefu. Tumewekea viti. Uislamu ni dini ya huruma.
Hivi viti ni kwa sababu ya kuswali. Mtu umri umeenda, umri umekuwa, amekuwa yani ni mzee, hawezi rukuu, hawezi kuinama, hawezi soma muda mrefu, tumemwekea viti, ataswali akiwa amekaa. Unajua swala ni lazima. Useme kwamba oh, na mafua mimi siwezi swali, ni paralyzed, siwezi swali. Muislamu ni lazima uswali, bora unapumua, uko hai, lazima uswali. Hauwezi swali kusimama, utaswali kukaa. Hauwezi swali kukaa, utaswali kulala. Hauwezi swali kulala, utaswali hata kwa ishara ya kichwa. Hauwezi swali kwa ishara ya kichwa, utaswali hata kwa ishara ya kidole. Huwezi swali kwa ishara ya kidole, basi utaswali kwa ishara ya mboni ya jicho. Swala haina excuse. Swala haina nini? Swala haina sijui si dharura. Swala ni lazima, isipokuwa tu kwa dada zetu na mama zetu. Kaida yao hawa kila mwisho wa mwezi wanaenda kumsalimia mheshimiwa jua kule, wanaenda kwa moon, wanaenda kwa space. Nafikiri mnaelewa hivyo. Mwanamke hawezi swali yeye, kuna sehemu, kuna muda ukifika mwanamke lazima ataenda kutembelea mbinguni huko. Kama hujaelewa, umri wako haujafika. Ukifika utaelewa nasema nini. Lakini swala haina nini? Haina excuse. Na Muislamu wa kweli lazima aswali mara 5 kwa siku. Aamke kwanza subuhi saa 11 pale. Ukitoka hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mpangilio mzuri. Mwenyezi Mungu ameweka kumwabudu yeye, lakini kuna baadhi ya Waislamu wengine walivyokuwa na akili mbovu, walivyokuwa na akili finyu, wanaingia msikitini, wanaswali subuhi, atoki msikitini mpaka ishai. Eti na imani, inna lillahi. Sasa wewe umeswali subuhi, unakaa usubiria dhuhuri, unakaa tena msikitini hapo unasubiria asri, toka hapo msikitini unasubiria maghrib, toka hapo msikitini unasubiria isha. Wewe imani gani hiyo? Nani kuambia imani hiyo? Wewe kuswali, Mwenyezi Mungu akamwambia fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Baada ya kuswali toka nenda katembee katafuta rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mpangilio mzuri. Saa 11 umeamka kuswali. Baada ya hapo utakaa utapumzika mpaka saa 7. Saa 7 pale utaswali tena. Baada ya saa 7 pale amekupumzisha tena, hapo utafute mpaka saa ngapi? Saa 10. Baada ya saa 10 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupumzisha tena hapo mpaka saa ngapi? Saa 12 au saa 1. Saa 1 tena Mwenyezi Mungu kiswali, anajua umetoka kazini, amekupa time ya kufanya mahesabu yako ya biashara. Umeuza kwa siku kufanya mahesabu yako ya biashara, amekupa time mpaka saa 2. Saa 2 unaswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapumzisha mwili wako mpaka tena saa 11. Takbir. Takbir. Huo ndio Uislamu. Muislamu ana service ya mwili kwa wiki. Hii mwili wa mwanadamu lazima uwe na service. Ndani ya wiki Muislamu anafanya service mwili wake kivipi? Kwani unajiuliza mimi ni gari? Wewe lazima ufanye service. Wewe unakula machipsi, unakula sima vitu gani, masoda, machemical umekunywa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya wiki amekuwekea service mara 2. Alafu kila baada ya mwaka amekuwekea service kubwa mara kwa siku 30. Ya kwanza service ya wiki ni Jumatatu na Alhamis. Ukifunga Jumatatu na Alhamis unakuwa umepumzisha tumbo na baadhi ya sumu zinatoka kwa sababu umefanya nini? Umefunga. Wangapi wanafunga siku ya Alhamis na Jumatatu? Sisi ni kula tu. Tunakula kukula. Kuna baadhi ya watu wanakula kilo 2 ya ugali peke yake. Kwani uongo? Kwa rafiki yangu mmoja nilimwalika kwangu bwana, jamii kutoka Mumias huku, Waluya, mashaallah. Nawapenda sana ndugu zangu Waluya. Unajua sisi ni Waswahili. Ikifika jioni utapika chai na maandazi utalala. Yule bwana alipokuja kwangu mimi nikasema bana jioni sio lazima mtu kula ashibe. Tukapika chai, nikasema huyu mwingine hawezi vumilia pengine vyakula hivi, nikampikia ubwabwa. Unajua ubwabwa? Unajua ubwabwa? Maitikia tu. Mnajua eh? Takbir. Amjui? Inna lillahi, inna lillahi. Ubwabwa ni wali.
Ubwabwa ni wali, lakini huku naambiwa ni mchele. Mchele ni mbichi, hujapikwa ni mchele. Lakini ukipikwa unaitwa wali. Unaitwa nini? Unaitwa wali. Yule bwana alipofika kwangu jioni, tukapika wali au ubwabwa. Mimi nikanywa chai na chapati. Tukaangalia TV. Tunaangalia TV, yule bwana mwisho siku ananiambia, "She, vipi mpango vipi?" Sasa nyewe Kiswahili cha huku, "She, rada." Nikabaki jamaa niambia rada tena, rada yapatikana kambi ya jeshi au uwanja wa ndege. Najua rada, unajua rada eh? Rada iko kambi ya jeshi au uwanja wa ndege. Akaniambia, "She, rada." Mimi kama ndugu yangu nyumba yangu ina rada, ina wifi peke yake hii hapo. Akaniambia simaanishi hivyo. Rada vipi mpango form? Tena kunichanganya kabisa. Form, naambia ndugu yangu form ya kuomba kazi sina hapa. Sasa sijui form ya unataka form ya nini, ya kusilimu ama? Akaambia shehe acha hizo bwana. Naambia niache vipi wewe? Njoo straight to the point. Wewe niambia mara rada mara form sikuelewi. Rada jua iko kambi ya jeshi au uwanja wa ndege. Form unajua form ya kuomba kazi au form ya kusilimu nitakupatia au ni form ya ndoa unataka kuoa nikupatie. Ah, shehe bwana unajua hali yetu tumbo iko sawa. Nikamwambia nini? Tumbo iko sawa wewe. Si tushakula chai sapa, tukula saa ngapi? Nikamwambia boss, si unakula ubwabwa hapo? Ah, hiyo sio chakula bwana. Ah! Akaniambia ubwabwa nini? Sio chakula. Mimi na kitu cha ugali. Nikasema Allahu Akbar. Leo nimepatikana bwana. Haya, mimi naye pia nikamwambia haya sweetheart baby. Nikamwambia wife wangu hapo wewe songa ugali hapo. Mchukulie mayai na sukuma. Bana we, cha ajabu sasa. Wajua naishi Busia, Busia karibu na Uganda. Kuna unga wa Uganda nzuri nyeupe. Unga kama yani unga huo ni kama vumbi nyeupe. Nafikiri watu wa Uganda wanafahamu. Grade 1 ya unga. Mimi nilikuwa sijui. Akapikiwa huo unga bwana. Akala. Unajua amenizoea, akanifuata na shehe. Shehe. Unajua mimi sijakula. Inna lillahi. Inna lillahi. Akaambia unajua shehe mimi sijakula. Hii unga yenu sijaielewa. Nikasema we, hii ni ya noma hii. Nikasema boss fanya hivi. Naona hivi kumwambia mke wangu arudi tena jikoni. Nikamwambia wife, wacha tufanye custom kidogo hapo. Nikatoa ngapeleka hotelini. Nikamwambia bwana hoteli, kumbe ugali wao ni ile ugali wa kusaga. Tanzania sema ugali wa dona. Nikamwitishia ugali wa 100 na matumbo. Just imagine, kapiga tena. Tangia usiku nikasema wageni wakija kwangu nafikisha hotelini kwanza. Wageni wafanye nini? Wafike hotelini kwanza. Kwa hiyo Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawekea service ya wiki Jumatatu na Alhamis. Ukifunga hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapumzisha mwili wako. Umekunywa sasa hivi kila kitu ni chemical. Kila kitu ni chemical ndugu zanguni. Leo angalia nyanya, nyanya kama hii ngumi. Unapika pilau na kachumbari nyanya moja peke yake. Wewe jiulize nyanya hiyo ni nyanya vipi? Kuku siku hizi wanawekwa baada ya wiki unakula. Wewe ni kuku kweli? Kila kitu ni chemical. Lazima tufanye service ya kufunga. Baada ya wiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka service kubwa ya kila mwaka siku 30, na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini baadhi ya watu ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanajitia maradhi yao. Nina ulcer. Siwezi funga, nikifunga nitazimia. Inna lillahi kabisa. Na kuna baadhi pia ya Waislamu wa baba pia wa kiume hao wanapita hotelini, wakifika kama amevaa kofia, anatoa kofia anaweka mfukoni, anaingia anapiga chapati yake vizuri na ugali, akitoka hapo anafuta mdomo akamwambia, Sheikh, somo leo kali bwana, pumbavu, kumbe ameshiba. Inna lillahi. Anakwambia somo leo kali manze. Tena kwambia manze. Wewe sasa nimefunga nipe tena bwana, na usipompea utapigwa ngumi. Inna lillahi. Kwa hiyo Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka katika mfumo huu. Lakini cha ajabu mtu anaogopa kuwa Muislamu. Kama uko tayari kuwa Muislamu inshallah tunakukaribisha. Naona shekhe wetu shafika. Sio takbir. Takbir. Shekhe ashafika mashallah, na kama utakuwa uko mbali tunakuomba usome. Kwa sababu muda si mrefu shekhe atakuwa katika eneo hili na aanze harakati ya kidawa. Na ndugu zangu, jana tuliambiwa na shekhe tuje na ndizi.
Wangapi kuja na ndizi? Wangapi kuja na ndizi? Kama hujakuja na ndizi, nenda kibandani tafute ndizi uje nayo, kwa sababu leo dua maalum ya kubatilisha uchawi, ya kuondoa maradhi tumboni, ya kuondoa nuksi inayokusibu tumboni, ni vimbwanga vinakutokezea wewe, vinakutoa. Tunatumia ndizi, na ndizi yako hatuishiki, na ndizi yako hatuifanyi chochote. Utabaki na ndizi yako hapo hapo, na shekha atabaki hapa anasoma dua, kisha utakula ndizi yako. Na kama unasumbuliwa na maradhi ya aina yoyote, wallahi utapika hapo. Sema inshallah. Na kama pia wewe ni sio Muislamu lakini unaumwa na maradhi, tunakukaribisha eneo hili. Kama sio Muislamu, tunakukaribisha eneo hili.